Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam ndiyo halmashauri ambayo ina pilika pilika nyingi sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini leo tuko katika halmashauri hii ya jiji na tunakwenda kuangazia ukwamuaji wa kituo cha afya katika kata ya Mzinga. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ndugu Elihuruma Mabelya ameweza kukwamua kituo hichi ambacho kimekwama kwa takriban miaka 7, ambapo watu wa Mzinga walikuwa wakitoka eneo hili na kwenda kupata huduma za afya nje ya Mzinga, waliokuwa wanakwenda Hamana haya, waliokuwa wanakwenda Temeke hospitali haya, ambapo ni maeneo ya jirani. Lakini sasa kupitia pochi la mama ambalo limefunguka na mkurugenzi makini kabisa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Elihuruma Mabelya, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ilala ndugu yetu Edward Mpogolo, wameweza kukwamua kituo hichi ambacho ujenzi wake ulikuwa wakisuasua. Mkurugenzi Mabelya anatueleza ni namna gani ameweza kuvunja mikataba ambayo ilikuwa inakwamisha ujenzi wa kituo hiki, ambapo sasa ameweka mkataba mpya, ameweka na nguvu mpya ambayo sasa imeweza kuwakwamua wakazi wa kata ya Mzinga, na sasa wanakwenda kupata huduma za afya katika kituo hichi ambacho kimejengwa kisasa kabisa, jengo ambalo limejengwa kwa ghorofa na utayarishaji wa vifaa tiba uko tayari saa yoyote kufungwa katika kituo hiki. Ripoti hizi za Michuzi TV kutoka kata ya Mzinga, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, zinaleta kwako nami Humphrey Shao wa Michuzi TV 255.
Kata ya Mzinga ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ina jumla ya wakazi 45,989. Kata hii iliyogawanywa kutoka kata ya Kitunda mwaka 2015 ina mitaa mitatu mikubwa: mtaa wa Mzinga, Magole na Mwanagati. Miongoni mwa changamoto kubwa zilizokuwa zikiikabili kata hii ni ukosefu wa kituo cha huduma za afya, hali iliyowalazimu wakazi wake kutegemea huduma za afya kutoka kata na wilaya za jirani.
Huduma zetu tulikuwa tunazipata mbali sana wanawake. Tulikuwa tunazipata Kitunda au Kivule. Na ikitokea unahitajika kupata x-ray ilikuwa inakulazimu ufike Amana au Temeke. Na ilikuwa inatoka kwenye mazingira magumu sana kwa sababu ni mbali sana na huku tunakoishi.
Sisi wamama tunapata shida na hawa watoto wachanga, tunaenda mbali kufata huduma. Tizama hichi kichanga na jua hili, natakiwa tufike Mnazi Mmoja.
Mnamo mwaka 2017, ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Mzinga ulianza rasmi na hivyo kufufua matumaini ya wakazi wa kata hii kuhusu upatikanaji wa huduma za afya katika eneo lao. Lakini ghafla matumaini ya wakazi hawa wa kata ya Mzinga yalipotea na kukata tamaa kabisa kuhusu ujenzi huo baada ya shughuli za ujenzi katika eneo hilo kusimama pasi wananchi kuelewa chanzo cha kusimama kwake.
Kituo hiki ni kweli kimekaa muda mrefu, takriban miaka 7. Wananchi wamekuwa kwenye matarajio toka mwaka wa kwanza mpaka kufika mwaka wa 7. Na ni miradi ambayo kwa kweli sisi kama management na upande wa afya kiongozwa na mganga mkuu wa jiji tulisema miezi 5-6 iliyopita kwamba tunakwenda kufanya operation kuhakikisha kwamba mradi huu na miradi mingine ambayo kwa kweli ilikuwa haiendi vizuri tunakamilisha, na tumefanya operation. Nishukuru pia wananchi wa eneo hili kwa kusubiri mradi huu kwa muda mrefu, lakini hatimaye sasa tuko mwisho. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa eneo hili, Mheshimiwa Jacob, ambaye kwa kweli kwenye vikao vyetu amekuwa wa moto kuhakikisha kwamba anapiga makelele mradi huu ukamilike.
Na tangu hapo mradi huo ukawa ukipiga hatua kwa utaratibu sana, hali ambayo ilikuwa ikiwakera wakazi wa eneo hilo. Hali hii ilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo pamoja na wakandarasi kushindwa kutimiza masharti ya mikataba yao. Baada ya ujio wa mkurugenzi Elihuruma Mabelya katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mnamo mwezi Agasti 2024, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Kupitia baraza la madiwani chini ya mstahiki meya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto lilimpa maelekezo mkurugenzi wa jiji ndugu Elihuruma Mabelya pamoja na management yake kuhakikisha wanakwamua miradi ya maendeleo iliyokwama kutokana na changamoto mbalimbali. Mara baada ya maagizo hayo, timu ya management iliamua kuchukua maamuzi magumu kwa kuvunja baadhi ya mikataba ya wakandarasi walioonekana kuwa kikwazo katika miradi ya maendeleo.
Nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupa maelekezo ya kuhakikisha tutakapofika kwenye mwezi wa tatu tuhakikishe miradi yote viporo inakuwa imekamilika. Kwa maelekezo hayo tumeyatii na tunakwenda spidi sana kuhakikisha mradi huu unakamilika. Na hiki sio kituo cha afya. Kwa maelezo ya ndani nilivyoona, manake tunakwenda kuwa na hospitali ya kisasa na itapunguza sana mzigo wa kata za jirani. Leo hii watu wa Kitunda wanakwenda mbali zaidi kwa sababu wale wana zahanati. Maana yake sasa watarudi kuja kufuata huduma hapa maeneo ya Mzinga. Na umalizaji wa hospitali hii maana yake utasogeza huduma karibu na wananchi. Lakini kipekee niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mzinga kwa uvumilivu wenu wa miaka mingi ambao mmeutoa na kuwa na subira kubwa hadi leo tumefika mkwamo huu na tumeshaweza kuukwamua. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kumpongeza na kumshukuru mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yangu Elihuruma. Wakati anaingia katika jiji letu, moja ya miradi viporo ambayo ilikuwa haijakwisha ni huu hapa katika hospitali yenu, na tulimuelekeza katika miradi ambayo anatakiwa kuukwamua unao aukwamue. Na mradi huu ukiangalia unakwenda zaidi ya bilioni 1.4. Bilioni 1.4. Na nimefurahi zaidi kuona kuna ramp kwa ajili za watu wenye ulemavu na tuna vyoo vya watu wenye ulemavu. Maanake hili kundi maalum tumeweza kulizingatia. Ombi langu kwenu, tuonyeshe ushirikiano mkubwa sana, tuzidi kumwombea dua Mheshimiwa Rais, tumwombee dua sana mbunge wetu Jerry Silaa katika mradi ambao kwa anauzungumzia kwenye vikao na ndugu yangu Jobu naye anaufuatisha, ni mradi huu wa kituo cha afya cha kata Mzinga ambapo haujakamilika. Lakini wahenga wanasema chelewa ufike au kawia ufike. Natumaini kabisa sasa tumeshafika.
Kila mradi wa maendeleo unalenga kuwanufaisha wananchi, na ujenzi huu umeyagusa maisha ya wananchi zaidi ya 45,000 wa kata hii na unatarajiwa kuwa msaada mkubwa wa wakazi wa kata za jirani.
Nashukuru sana kwa ujio wa kituo hiki cha afya, kutokana naona mama zetu wanapopata shida kwa kufuata huduma zilizopo mbali. Kwa ujio wa kituo hiki cha afya kitakapokamilika haraka, nahisi tatizo la huduma naweza likawa zuri zaidi kwa kuto watu kwenda mbali kufuata huduma za kiafya zaidi. Changamoto ya huduma za afya nahisi hakuna asiyozifahamu.
Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Elihuruma, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam wa sasa, kwa maamuzi yake na usimamizi wake na maelekezo yake kwa management kuhakikisha kwamba sasa mradi huu ambao umekaa zaidi ya miaka 6 unakwenda kukamilika. Tunaona hii jitihada yake na dhamira yake ya dhati na namna ambavyo usimamizi sasa umekuwa thabiti. Ametafutwa mtu mwenye uwezo kupitia kwenye mifumo, amepatikana, na kama ambavyo utaratibu unaofanyika hapa ni wa force account, tunataka kuona sasa value for money, vifaa vinanunuliwa, fundi anafanya wajibu wake.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mkurugenzi wa jiji ndugu Elihuruma Mabelya akawashukuru wananchi kwa uvumilivu wa miaka mingi kuhusu ujenzi wa kituo hicho na kuahidi kuwa punde watavuna matunda ya uvumilivu wao.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa ambao anaendelea kufanya ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na kituo cha Mzinga ni moja ya mfano mzuri wa namna ambavyo sekta ya afya inaendelea kufanya vizuri ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wa eneo hili, Mheshimiwa Jacob, ambaye kwa kweli kwenye vikao vyetu amekuwa wa moto kuhakikisha kwamba anapiga makelele mradi huu ukamilike. Na ni bahati sana kwamba toka mradi huu unaanza yeye ni diwani wa eneo hili. Kwa hiyo miaka 7 yote ameshuhudia mradi huu ukiwa umesimama, unakwama, umesimama, unakwama, lakini hatimaye sasa anashuhudia ukamilishaji wa mradi huu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi ahadi yetu ni kuendelea kufanya kazi.
Mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Daktari Zaituni Hamza, akawatoa hofu wananchi kuhusu upatikanaji wa huduma ikiwemo mpango wa kutokuwa na changamoto ya ukosefu wa wahudumu wa afya na vifaa tiba.
Huduma zitakazopatikana, kutakuwa na huduma za nje kwa maana ya kwamba wagonjwa wa nje, lakini kutakuwa kuna huduma za mama na mtoto kwa maana ya kwamba upande wa operations, lakini na upande pia kujifungua kawaida. Mnaweza mkaona majengo ya kama kituo cha afya, lakini kwa ukubwa huu ambao tunaenda nao sasa hivi, hii ni taswira kama ya hospitali yenye level ya wilaya. Kwa hiyo huduma zote zinazopatikana kwenye kituo cha afya hapa zinapatikana. Kwa maana upasuaji utapatikana, huduma za mama na mtoto pamoja na upasuaji na utapatikana, medical issues zitapatikana, general surgery zitapatikana na huduma nyingine ambazo kwa level hii zinatakiwa zipatikane.
Ushirikiano wa viongozi wa kata ya Mzinga na ofisi ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam umefanikisha ujenzi wa kituo hiki na unatarajiwa kuwa msaada mkubwa wa wakazi wa kata za jirani.